Kabla sijaja kwenye mada yangu, niseme kwamba ni vizuri kweli kuendelea kumchangia Lissu kwa sababu so far nadhani kwenye hii nchi mtu peke yake walau unaweza ukasema huyu ninamwamini, atakachosema huyu ninamwamini, kwa sababu ni mtu ambaye at least ameonyesha kwamba anaweza kuaminika. Kwa hiyo na mimi naendelea kuwasisitiza watu tuendelee kumchangia huyu bwana kwa kila kidogo tulichonacho, kuhakikisha kwamba at least tunafikia lengo, kwa sababu kiukweli ndiye mtu tuliyebaki naye mwanasiasa ambaye is trustworthy person, lakini wengine sina uhakika sana, sitaki kusema, lakini mnayemjua mimi ni huyo. Sasa nirudi kwenye mada Maria.
Karibu sana.
Nani Walishangai ameongea mambo mengi ambayo nilikuwa nataka kusema, kwa hiyo nitachangia kwa kifupi sana. Kazi ya bunge ni kushauri serikali kutunga sheria pamoja na kuiwajibisha serikali pale inapokuwa inabidi. Mengine yote yanayofuata ni consequential, yani ni vitu vinavyofuata, lakini kazi kubwa ni hizo, ndo kazi ya bunge. Sasa swali linasema watu wamepoteza interest kuangalia hili bunge. Ni kwa nini tuangalie hili bunge? Sababu ni nini? Kwa sababu unapokuwa unaangalia kitu Maria, lazima kiwe na some, either ni kina kuentertain ili uweze kuangalia au kina una benefit in one way or the other. Kwa hiyo unapokuwa you cannot waste your time kuendelea kuangalia bunge ambalo mantiki yake hakuna. Niliwahi kusema siku moja kwamba ukichukua hili bunge letu tulilonalo sasa hivi ukalitoa kabisa, yani ukasema hatuna bunge, mimi nakuhakikishia Maria, nchi unaweza kuiendesha bado vizuri tu bila wasiwasi. Utakachokifanya, utachukua wataalamu wa wizara watatengeneza budget, halafu watakaa technical committee watapitisha budget na maisha yataenda bila bunge kabisa, kwa sababu kwa hili tulilonalo, I'm sorry to say, mimi sioni kama tuna bunge. Hatuna bunge kwa maana ya neno bunge, kwa sababu kazi za bunge zinapokuwa zimechukuliwa zote, nyinyi mnabaki pale ni kupiga kelele na kupiga makofi na kusifia tu, kama alivyotangulia kusema hapo Ole Shangai. Kila anayesimama anasifia serikali, anasifia rais, anaongea, anatumia muda mwingi kusifia, halafu baada ya hapo anasema anaunga mkono hoja. What are you listening? Yani, tuambizane ukweli Maria, unakuwa unasikiliza nini? Kwa sababu ukipeleka leo mswada wowote ule unaojua wewe, yani provided umetoka serikalini, wowote ule, no matter how worse the bill may be, pale unapita, utapita vizuri tu, tena kwa makofi na kushabikia, kama la bandari lilipita Maria, kama la bandari lilipita ambalo lilikuwa ni kinyume na katiba, kinyume na sheria zetu za maliasili, lilipita pale. Kuna kitu gani kingine ambacho hakitapita? Hakuna. Kwa hiyo kwa kifupi, Maria, unapokuwa umepoteza utawala wa sheria kwenye nchi, kila kitu kinavurugika. Hakuna kitu chema kitatokana na serikali ambayo haifati utawala wa sheria. Hutaona umuhimu wa kuangalia bunge kwa sababu huoni faida ya bunge. Hutaona umuhimu wa kupeleka kesi yako mahakamani kwa sababu huoni umuhimu wa mahakama. Utaenda pale kwa Makonda, utasikilizwa na Makonda, atasema huyu mtu ameshaenda mahakamani, ameachiwa tayari. Makonda atasema kamata, rudisha. Atakuwa yeye ni prosecutor, atakuwa polisi ana arrest, ata prosecute, ata convict, atatoa sentence. Mtu huyo mmoja. Ni kwa sababu tatizo hakuna utawala wa sheria. Kila mtu atafanya anayotaka kufanya kwa sababu anajisikia kufanya. Ndio maana hata leo ukijiuliza tuna TAKUKURU kazi yake ni nini? What is the duty of TAKUKURU? Hakuna, huwezi kusema, kwa sababu kesho utasikia ripoti ya CAG, madudu yale yale ya mwaka jana, hakuna kinachoendelea.
Na the worst part of it ni kwamba mikopo serikali inakopa kila kukicha, inaongezea mzigo wananchi, kwa sababu tutakuja kulipa hizo pesa. Mwisho wa siku pesa zinazokopwa unaambiwa, tunajua kila mtu anakula urefu wa kamba yake, lakini msile sana. What is that? To be honest, these things are frustrating, Maria. Yaani ni vitu ambavyo vinaudhi, inafika stage mpaka unasema kwa kweli sijui, yaani mimi I don't know, na sijui nani atakuja kutuokoa na hiki kisiki. Wakati mwingine unatamani kitokee kitu kikubwa ili wote tulipuke kwa pamoja, at least tuongee lugha moja wananchi. Sasa tuamke sisi wananchi, lakini ikishapita muda wote tunakuwa reluctant tena, tunaanza kuogopa na nini, watu wanaendelea na maisha yale yale kila kukicha. Mimi kiukweli kabisa, na kama alivyosema Walishangai, siangaliagi bunge. Mimi mara ya mwisho naangalia bunge, Maria, natoa macho yangu nasikiliza bunge, ilikuwa ni wakati wa ile sakata la escrow. Nilisikiliza ile hotuba, nilisoma ile document yote na nilitumia 5 days kuisoma ile report. Lakini aliposhuka tu rais akasema kwamba hii pesa sio ya umma, kwanza si tu nilikasirika, lakini sikuwahi kumwangalia yule mheshimiwa mpaka leo, na nikiona nani zake huwa anatoa. Na hata huyu rais tulionaye sasa hivi, baada tu ya ile issue ya bandari, mimi sisikilizi hata speech zake. I don't listen. Nikiangalia natoa, na nikisikiliza mtu anasikiliza pembeni na naondoka. To that extent, yani ni hasira ambazo nakuwa siwezi kujicontrol kwa sababu anaongea, yani I don't know huyu anaongea nini, yani no, sijui anachokiongea. And because I don't want to listen, naona atanitia tu hasira, naamua kuacha kusikiliza. I don't listen. Kwa hiyo nachoishia kusikiliza, naishia kusoma vile vitu ambavyo vimeandikwa, ni written, ndo naweza nikapitia nikasoma, kwa sababu sisikii hizo kelele. Out of that hakuna cha kuangalia, Maria. To tell you the truth, kama alivyosema Oleshangai, unaangalia upate faida gani, kwa sababu unapokuwa unaangalia, kama nilivyotangulia kusema, lazima upate faida au basi likuentertain. Wakati kuna wabunge wengi pale wa vyama vya upinzani, tulikuwa tunaona at least bunge, unaona hoja, unaona watu wanavyobishana kwa hoja. Sasa hivi ni mtu akisimama, kwa kweli namshukuru sana daktari mheshimiwa, atasifiwa hapo, akimaliza unajua huku nilikuwa na shauri hiki, alafu baada ya hapo naunga mkono hoja, anapiga meza, maisha yanaendelea. Kesho anarudi kuanza kutafuta tena kura mtaani, anasema nikimuudhi inawezekana nisirudi. Na I can understand, kuna wakati wanasema naweza kuelewa hawa wabunge, I put myself in their shoes, kwamba ningekuwa ni mimi kwa mfumo wa nchi tulionao ambao ukitenda wema unaona kinachokupata ni mabaya, yaani ule wema ulioutenda unageuka kuwa ubaya kwa sababu ya udhalimu uliopo. Kwa hiyo na hata ukitendewa mabaya hakuna mtu wa kusema hapana, na kukawa na kelele kubwa, hakuna. Sasa matokeo yake mtu anaona nijifie lipi, kwa nini nife? Ndicho tunachokumbana nacho sasa. Mwisho wa siku kila mtu anasema acha tu tuone, acha tu inaenda. Mwisho wa siku tutafika mahali hapo tutastuck, na tukistuck there will be a consequences actually, kwa sababu madhara ya nchi kudaiwa madeni makubwa na madhara ya nchi kuwa na rushwa kubwa, impact inakuja kwa mwananchi yule wa kawaida kabisa, kwa sababu mzigo unarudi kule. Sasa pengine tutakapofika hapo we may speak on the same language or sail on the same boat perhaps. Ni hayo tu, Maria.